Young Africans ina viwanja viwili vikubwa ambavyo vimekuwa allocated kwa ajili ya miundombinu. Tulipewa ardhi Kigamboni, lakini pia tunayo ardhi katika jengo letu la makao makuu. Ukitazama picha iliyokuwa hapo mbele yako, eneo ambalo linaonekana lina rangi ya njano ndiyo eneo halali la klabu ya Young Africans. Pembeni yetu kuna eneo ambalo linaonekana liko wazi kutokana na search ambayo imefanyika, na katika hali ya kawaida tukasema tuanze na tulicho nacho. Ardhi tuliokuwa nayo inaweza kutufikisha wapi? Ardhi yetu tukaandaa small committee ambayo jukumu lake kubwa ni kuhakikisha inafanya utafiti na tathmini ya mradi ambao tunataka tufanye. Baada ya hapo, naomba nipate slide inayofuata. Kamati hiyo, I mean secretariat hiyo ambayo ilikwenda kufanya research na kupata majibu. Tukumbuke Young Africans ilimwajiri professional project manager kwa ajili ya mradi huu, ikaenda kukusanya mahitaji yote yanayohitajika kwa ajili ya kuwa na facility itakayokuwa na approval ya FIFA. Ukitazama vizuri utaona maeneo ya viwanja, dressing rooms na facility kadha wa kadha ambazo zinatulazimisha tuwe nazo ili tukidhi vigezo vya CAF pamoja na FIFA. Baada ya hapo, kama nilivyosema, hilo ndio eneo letu. Tukasema tu dedicate timu itakayofanya kazi hapo. Tuendelee, next slide. Timu yetu ikafanya hilo jukumu, na mkitazama mtaona setup ya uwanja inayokwenda kukaa right exactly on our area. Kwa hiyo ikafanyika preliminary design ya uwanja wenye capacity ya watu 15,000 mpaka 18,000, na hiyo ndio occupation ya project hiyo katika ardhi yetu. Utaona hapo hatujaomba eneo lolote, lakini uwanja umeenda kufit kwenye ardhi yetu kama ilivyo na hakuna additional space. Asante. So baada ya hapo, katika zile requirements za FIFA tukaenda kuziinstall katika jengo letu. So jengo letu litakuwa au facility yetu itakuwa na levels kadhaa, kianzilia basement level, ground level, first floor and second floor, ambazo zitaenda kubeba haya mahitaji ya FIFA. Next slide. Hicho mnachokiona ndio eneo letu na ndio kiwanja kimeshawekwa hapa kwenye eneo letu bila kupata additional space. Tuendelee. Hizi ni level tofauti tofauti ambazo zinakwenda kubeba mahitaji ya standard ya FIFA. Tuendelee. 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 Hizo ni cross section, watu wataalamu wale watatuambia cross section vile jengo likikatwa linaonekanaje. Sisi maengineer nafikiri hapo lugha zetu tutaelewana kidogo. Twende mbele. Jengo letu kama nilivyosema litakuwa na facilities kadha wa kadha ikiwemo dressing rooms za kisasa, itakuwemo gym pamoja na vyumba vya kitabibu, lakini pia tunakwenda kwenye level ya kutengeneza VIP boxes. Wote mnafahamu sasa hivi dunia ilipofika inahitaji heshima kwa kila mtu. Kuna watu ambao wanahitaji kupata privacy, na hicho mnachokiona mbele ndio hizo boxes ambazo zinaweza kuchukuliwa na makampuni, watu binafsi kwa ajili ya kuhudumia wateja wao. Lakini ukumbi wa mikutano, sehemu za chakula, lakini pia sehemu za mapumziko za wachezaji wetu. Ndugu wanachama wa Club Young Africans, design ya uwanja wetu ndio itakavyokuwa hivyo, na hicho mnachokiona mbele yetu ndio uwanja sahihi ambao kwa hatua ya kwanza ya michoro yetu utakwenda kukaa katika ardhi ya Kaunda. Umeona CRDB pale tumeweka pale, sio bure pale. NMB watakwenda kukaa pale, sio bure. NBC watakwenda kukaa pale, sio bure. Wataalamu wa sasa wa masoko wanakwambia kuna mambo ya naming rights na vitu kama hivyo. Kwa hizi naming rights zitakwenda pia kutupa nafasi ya kufungua milango ya Ya kupata financing katika mradi huu. Ndugu viongozi, mpaka sasa tulipofika tumefika hapo, na kama mnakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan alipotualika kuwa klabu ya kwanza kwenda kupata naye chakula cha jioni katika Ikulu, tulipeleka ombi letu la kuomba additional space au ardhi ya ziada itakayokwenda kuongeza facilities nyingine. Ukitazama hiyo picha inakuonyesha hakuna nafasi iliyobaki katika ardhi yetu. Tumepewa maelekezo ya kufanya hili jambo katika taratibu official, ikiwemo za kufanya search kwanza katika ile eneo, kujua matumizi yake.